Na wasalimu wana New Life wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ambaye amewapa kibali, amewapa mamlaka, mmeona asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo nikiwa hapa kanisani, nataka kuzungumzia about jinsi ya kushinda adui wakati ambapo mambo yamekuwa mengi. Unawezaje ukamshinda adui? Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi mstari wake ni wa 16 kuanzia 23. Kifo cha Samsoni. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. 24. Watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua wengi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kinanitia moyo wakati ambapo ninapokizungumzia ama ninapotafakari ya kwamba ilifika wakati ambapo Samson ametiwa katika mikono ya maadui zake. Huenda leo asubuhi ya leo wewe umewekwa katika mikono ya adui, anakuwinda, anakufata na mambo mengi, anatamani jinsi atakavyoweza kuharibu taa na huduma yako iliyo ndani mwako. Lakini asubuhi ya leo ninakwambia kwamba licha ya kwamba Samsoni alinyolewa, licha ya kwamba Samsoni alifanyiwa mabaya, licha ya kwamba Samsoni aliteswa, licha ya kwamba aling'olewa macho yake, licha ya kwamba maadui zake walijiinua zaidi, ilifika wakati ambapo Samsoni anasimama anaomba Mungu ya kwamba nisaidie, licha ya kwamba walikuwa wamemnyoa nywele zake, walizinyoa lakini zikaota tena, walizinyoa lakini zikaota zaidi. Asubuhi ya leo huenda kuna mtu anakuchochea pale kazini. Asubuhi ya leo huenda kuna mtu anaharibu huduma yako, na kukuhakikishia asubuhi ya leo ya kwamba chochote chako ambacho kilipotezwa na watu wa jamii, kila ambacho kilichukuliwa na waganga, kila ambacho kilichukuliwa na wachawi, kila ambacho waganga walikichukua, kila ambacho jamii watu wa kwenyu walikichukua, na kutarajia kwamba nikikutabiria asubuhi ya leo ya kwamba kinaenda kurejeshwa, kinaenda kurejeshwa na ujasiri, kinaenda kurejeshwa na neema. Maana wakati ambapo walimnyoa nywele zake ziliendelea kuota, licha ya kwamba waliendelea kuongea mengi, licha ya kwamba waliendelea kunena mengi, licha ya kwamba walisema maneno mengi, wakafurahia jinsi vile ambavyo wameshamng'oa macho yake, lakini wakasahau ya kwamba katika nguvu zile ambazo zilikuwa ndani mwake ziliendelea kutenda kazi zaidi. Na kutangazia asubuhi ya leo, wacha kuogopa vitisho vya maadui, licha ya kwamba wataitana vikao. Alisema ya kwamba akapelekwa akaguze zile pila. Wakati ambapo aliguza pila zile, hapo ndipo wakati Mungu alimtia nguvu, akaambia Mungu ya kwamba nisaidie nikaanguke na watu hawa nikakufe pamoja nao. Mwenyezi Mungu akampa nguvu, akaweza kufanya kazi hiyo, akaweza kujazwa nguvu zaidi, akaweza kutumika zaidi, akaua watu. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba aliua wakati wake wa mateso, ashang'olewa macho, wale watu wale wote waliangamizwa wakakufa. Asubuhi ya leo acha kuogopa vitisho. Asubuhi ya leo acha kuogopa maneno. Acha kuogopa wanadamu watasema nini. Acha kuogopa dunia itasema nini. Wewe simama na Mungu, songa karibu na yeye. Atafanya operation inayostahili. Unapoendelea kwa wakati wa kusoma andiko hilo, utapata ya kwamba Samson alikufa, lakini licha ya kwamba alikufa, alikufa na wale maadui wote. Asubuhi ya leo ninakutangazia adui yote ambaye amesimama kazini, yule ambaye amesimama kwa nyumba yako, yule ambaye amesimama kwa watoto wako, anaenda kuondolewa, anaenda kuondolewa. Ataondolewa na nguvu zake za giza, ataondolewa na mitego yake, ataondolewa na uganga wake, ataondolewa na uchawi wake, ataondoa na miroho zake. Ziwe ni mitego za waganga, zinaenda kuondolewa na kutangazia mwaka wa baraka na kutangazia siku nzuri. Mungu aongoze hatua miguu yako, aongoze hatua za boma lako, akubadilishie hali na akuinue zaidi katika jina la Yesu Kristu. Amina.